Asipopata muda wa kutosha wa kuandaliwa, kule mbele lazima avuruge, lazima. Hawezi, hana msingi. Haujawahi kusoma kwenye Mathayo 7, anasema hivi, mtu mwenye akili anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana yake ameandaliwa, amepewa hatua za kimaandalizi kwamba ndugu, unapoenda kujenga nyumba usijenge kwenye mchanga, kajenge kwenye mwamba. Anapewa strategic za kuchukua na tahadhari kwamba huaga kunatokea upepo, kuna saa mvua inakuja ya mawe, kuna saa kuna vimbunga vinapita kipindi cha kiangazi. Kajenge kwenye mwamba. Mtu mwenye akili amepewa muda wa kutosha wa kuandaliwa. Alafu mstari unaofuata anasema, na mtu asiye na akili anaenda kujenga nyumba kwenye mchanga, upepo ukija unaondoka na nyumba yake, mvua zikija zinaondoka na nyumba yake. Amekosa kitu gani? Amekosa maandalizi. Maandiko anasema kwenye Mithali 12:1 anasema apendaye kufundishwa, kufundishwa manake elimu, apendaye elimu apenda maarifa. Hatua ya kuandaliwa. Ukiandaliwa vibaya, kule unakoenda lazima ufanye vibaya. Ndio maana wakati mwingine hapa tunahimizana, jamani tuombe, jamani tuombe. Tunataka saa ingine ujitetee, upate nguvu ya kujitetea mwenyewe. Kinapotokea hiki unaweza ukakabiliana nacho. Samueli wa pili sura ile ya 5 mstari wa 4. Daudi alikuwa amepata miaka alipoanza kutawala, akatawala miaka 40 huko Hebroni. Alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Daudi aliandaliwa kuwa mfalme. Maandalizi yake, wazazi wake walikuwa wanamwandaa bila wao kujua, lakini kwa kuwa Mungu alishawekeza kitu chake kwa Daudi, Mungu akawabana wazazi wake. Kwa hiyo wazazi wake wakajikuta wanampeleka Daudi machungani, na kule machungani alikutana na vita, na vile vita vilikuwa vinamwandaa, kwa sababu mfalme wakati mwingine hukutana na vita, na yeye ndiye mtoa majibu ya mwisho vita vinapotokea. Kwa hiyo akaanza kukutana na dubu, lakini maandiko anasema huyu ndugu alipoulizwa swali na Sauli kwamba wewe umevaa vinguo vyako na kamwili kako, utamweza yule mtu wa miraba minne Goliath? Akasema mimi huwa ninashika mdomo wa dubu, ninamuua dubu, kwa sababu nimeandaliwa kuwa mfalme. Alikutana na vita vya kutosha akiwa kwenye maandalizi. Alafu maandiko anasema hivi, Mungu akamwambia Samueli, utanililia mpaka lini kwa habari za Sauli? Kanitafutie mfalme mwingine kwenye nyumba ya Yese. Maandiko anasema Samueli akaondoka akaenda kwenye nyumba ya Yese, akawakuta vijana pale warefu wenye mabega marefu. Lakini Mungu akamwambia Samueli, sitazami sura ya mtu, mimi natazama ndani. Kama huyu mzee ana mtoto mwingine aletwe hapo. Daudi alipoletwa alikuwa na miaka 16. 16. Sasa swali langu, maandiko anasema huyu ndugu alipotawazwa kuwa mfalme alikuwa na miaka 30. Miaka 14 ilikuwa ya kitu gani? Ilikuwa ya kuandaliwa. Kuandaliwa kwenyewe ni kukimbilia kwenye pango la Adulamu. Anakoswa na mikuki, anataka kuchoma.